Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto mrembo. Kama ambavyo unamuona chuma menyoka, kila kitu kiko mahala pake safi kabisa. Watu wanasema kwamba Aziz Ki hana shida na mkewe kwenye mavazi ambayo anakuwa anayavaa. Kwa sababu kuna wanaume wengine wakioa basi kuna mavazi ambayo wanawapangia wake zao kuvaa, mapaja haya wanatakiwa yafunikwe na nini, lakini kwa Aziz Ki ni tofauti kabisa. Yeye yuko safi kwenye kila kitu ambacho Hamisa anakuwa anakivaa. Kwa hiyo timu Hamisa wana msifia sana Aziz Ki kwamba ni mtu ambaye anajielewa. Huyu akaja akasema kama katoto ka 2000, anasema si beauty, hongera sana Hamisa. Huyu akaja akasema paja, anasema ila mke wa mtu kuna sisi tukiacha hata kwamba paja ila mke wa mtu kuna sisi hata tukiacha tu shiga hapa alikuwa anaona kwamba shingo, anasema tukiacha tu shingo wazi mtu anashika panga. Kwa nini unajiachia mwili wazi wakati Hamisa paja lake lote liko nje? Huyu akaja akasema kumbuka huyu ni modo, Aziz Ki alijua mapema. Huyu akaja akasema unajua wewe ni hot cake. Huyu akaja akasema sawa, na siku ya kiyama Allah atajua kuwa huyo ni modo, si ndivyo? Kwa sababu kwambia Waislamu bwana nyie ni kiboko. Huyu akaja akasema kwamba mama mkwe, huyu akaja akasema the pretest. Huyu akaja akasema mashara, hongera sana, hongera sana mama mkwe. Bi mzuri, mimi nakupenda, kimoja love, nakupenda sana Hamisa. Shemeji upaja huo, kwa sababu kwamba sikupingi shemeji yangu. Una nyota kali sana dada, ungezaliwa mapema tu ungeolewa na Pilato. Hongera sana mai wangu. Anasema kwamba chuma cha Aziz Ki da wanume, tutafuteni pesa ise. Huyu jamaa anakojua pazuri. Hongera sana Hamisa mjukuu wangu, huu ni mwanzo tu, nyota yako ni njema, nyota njema huonekana asubuhi, keep shining.